ULISI WA UPANGA, ULISI WA UPANGA, ulisi, kwa nini watu wanateseka?
Mchui. Hebu njoo kwanza hapo mara moja. Kaa hapo.
Nakusikiliza.
Vipi huyu ndugu yetu ameenda wapi?
Mimi mwenyewe sijui, nilikuwa nimelala humo ndani, sielewi sasa kaenda wapi.
Katoka saa ngapi labda?
Hata sijui, si nimekwambia kwamba nilikuwa nimelala humo. Afadhali wewe mwenzangu ulikuwa nje. Kwani imekuwa kuwaje?
Yaani huyu ndugu yangu sasa hivi simuelewi yani.
Kivipi yani?
Baba ute. Wewe si ndio? Unanawa michanga kama mtoto. Wewe.
Yaani sasa hivi yani amekuwa mzuraji, yani mtembeaji sana yani, sijui kwa nini tu.
Da, mwenyewe sielewi sasa.
Halafu kuna kipindi kimoja nilikuja kulala naye. Nikasikia kama vile anaota ndoto, si mambo ya upanga, si nikasikia anaota anaota ndoto yani si ya maupanga si ni nini, yani sikumsoma vizuri yani.
Da, labda hiyo ndoto ina maana yake.
Sijui sasa hivi atakuwa ameenda wapi tu jamani.
Sielewi sasa. Sielewi yani mwenyewe sielewi sasa.
Inabidi sasa tumtafute kwa sababu asije akapotea hapa, si ndio?
Yeah.
Unajua huyu bado ni mgeni sana hapa.
Huo ndo mchakato wa sasa hivi.
Eh.
Tumtafute kwanza mazingira.
Inabidi
Inabidi tuanze kumtafuta.
lazima tufanye mchakato tukamtafute. Kwa nini unahema hivyo?
Nye ndugu yenu yuko wapi? Ndugu yenu yuko wapi nyie?
Kwani umemkuta mazingira gani?
Ah, ndugu yenu sijui ukoje, sijui amefanyeje, sijui amechizi yani. Yaani nimekuta na amekaa hivi kule hivi chini bondeni kule, si unapajua?
Eh.
Napaelewa sana.
Nimekuta amekaa hivi anachimba chimba hivi na kagari sijui tu wa watoto tu. Ana kagari gari hivi yani fulani anaendesha hivi anafanya kama ni chizi.
Eh.
Unajua hayo mazingira?
Si ni pale chini chini anaendesha hivi kagari gari kama mtoto yani.
Unaweza ukatupeleka?
Sina pale si.
Twende sasa ndugu tupeleke sawa?
Haya.
Ah, twende.
ULISI WA UPANGA, ULISI WA UPANGA, ulisi, kwa nini watu wanateseka?
Sawa.
ULISI WA UPANGA, ULISI WA UPANGA.
Mkuu,
Vipi kijana wangu?
umekumbuka upango uliopotea miaka nyingi?
Kijana wangu umeona wapi?
Namuona kazi kazini, mara nyote inang'aa sana.
Sasa kinachotakiwa zinabidi tuiwahi, maana itaenda imani nyingine.
Sawa mkuu.
Kinachotakiwa sasa hivi tuende kijana wangu. Sasa kinachotakiwa inabidi tuende.
Sawa mkuu.
Upanga, upanga we. Kwa nini ulimwengu umekuwa na mambo ya kutisha eh? Upanga, upanga huu.
Wewe imekuwa kwaje?
Ulimwengu umekuwa na mambo ya kutisha eh.
Yaani mkono imeumia sana. Hii nyota ni kali sana mkono. Inaonekana ina nguvu sana. Hapa kinachotakiwa tuende kajipange kusudi turudi.
Upanga, upanga, upanga we. Kwa nini ulimwengu
We. Nimechoka.
Hata mimi sio wewe peke yako tu.
Nimechoka sana ndugu yangu. Jamani.
Hata sisi tumechoka babu. Huyu ndugu yetu kachizika kweli.
Kweli kabisa kachizi.
Mimi nimepita kule hivi nikazungukia kule hivi, eh? Aisee. Chizi huyo. Vipi hapo?
Mwanangu.
Amekupiga?
Kiuno kenyewe kina
Yaani ndugu yangu siamini kabisa kama ndugu yetu jamani, siamini kama ndugu yetu amechizika.
alafu yule ndugu yangu kabisa ya tufesi.
Sasa basi inabidi tuende kwa mganga.
Ni yule ndugu yangu yule. Ndugu yangu wa damu kabisa. Haiwezekani, labda twende kwa mganga kabisa.
Kweli tuende kwa mganga ndugu yangu, kwa sababu hii kwa hali hii.
Mganga ndo muhimu sasa.
Kwa mganga.
Tuende kwanza kwa mganga tukaone sasa kwamba tunaambiwaje. Kwa sababu ndugu yangu
Mganga ndo muhimu kwanza.
Tukaonane naye sio kwa simu, tufesi, yani macho kwa macho.
wetu huyu hatuwezi ndugu yetu tukamataniza hivi hivi tu.
Kaangalia kabisa kwa mganga yani.
Kwa mganga nani anapojua?
Sijui amechizi, yani kighafla tu amechizi. Na kwanza
Wewe unajua kwa mganga?
Kwa mganga mimi sijui kwa mganga. Labda tutafute mtu wa kutupeleka.
Sasa mtu akutupeleka. Kwa sababu hatuwezi tukakaa tu hivi tukamwangalia ndugu yetu ameumia.
Tukaonane naye.
Kweli.
Kwa tufanyeni huo mchakato sasa.
muulize matatizo hayo.
Wajomba.
Wakutupeleka sijui nani?
Twendeni hivi tukacheki mtu yoyote atupeleke kwa mganga.
Kuleti. Twendeni.
Ulisi wa upanga, ulisi wa upanga, ulisi. Kwa nini watu wanateseka? Ulisi wa upanga,